Simba! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza naomba radhi, nadhani nilitamkwa jina langu lakini nilikuwa nimeenda kwenye ibada.
Halo, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu jamani tawali. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata nafasi. Ndugu zangu wana Simba wenzangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Murtaza Mangungu ambaye namaliza muda wa wenyekiti siku ya tarehe 29, lakini nasimama tena mbele yenu kuomba nafasi ya kuendelea kuwaongoza katika nafasi ngazi ya wenyekiti. Tumefanya mambo mengi kwa kushirikiana, najua zipo changamoto ambazo tunazo, tumeshirikiana kuzitatua, na maisha ya mwanadamu yalivyo hayawezi kukamaliza yote. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana kuendeleza mipango ya maendeleo ya klabu yetu ili tuweze kufikia hatua kubwa zaidi ya hapa tulipo. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Rema Peter Mjindo, natokea Temeke katika kata ya Sandali, tawi la Kasi ya Simba. Swali langu kwa Mheshimiwa mgombea Bwana Murtaza Mangungu, nakumbuka wakati tuko pale Mwalimu Nyerere tunakuchagua, ulinadi sera yako kuwa wewe ni katika yule kiongozi shujaa ambaye ataifunga Yanga. Lakini cha ajabu, baada ya kuifunga Yanga, yani sisi draw kwetu tunashangilia. Je, unatuahidi nini? Bado unatuahidi nini baada ya kurudi tena? Unaomba ridhaa kwetu tukurudishe. Hawatatufunga tena baada ya goli moja, atatufunga 10.
Simba, swali hili litajibiwa, lakini naye maswali yenyewe yana tija kidogo. Wachezaji 11. Simba, Simba, nimesema swali linajibiwa, swali linajibiwa. Tukae kimya basi. Subiria basi. Simba, bwana, natakiwa swali ujibu bwana. Tulieni basi, subirini basi.
Simba!
Simba,
Ngoja kwanza. Ngoja, tulia tuone nguvu yao. Sasa tutajibu vipi katika kelele hizi?
Halo, halo, tunaomba ustaarabu. Kama umekuja, halo, tunaomba ustaarabu. Kelele hazitasaidia. Mmekuja kupiga uchaguzi au? Subirini mjibiwe. Sasa kelele za nini? Simba, Simba, tunaomba busara zitumike. Uhuni hautakiwi kwenye mambo kama haya. Tunaomba ustaarabu, tunaomba ustaarabu. Sasa ukipiga kelele unaongeaje? Tunaomba tutulie, tunaomba tutulie. Mheshimiwa, nafasi ya kwako, jibu swali.
Simba!
Nguvu moja.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nia yetu ya kukutana katika mikutano kama hii ni kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo.
Kama wagombea wengine walipewa haki, wakasikilizwa na wakajibu maswali walioulizwa,
Jamani, tusikilizane. Tusikilizane, wasitume tumekuja kuleta fujo bwana.
ninadhani kama mkutano huu unawahusu wanachama wa Simba wilaya ya Temeke, basi wanachama wa Simba wilaya ya Temeke wanayo haki kama nilivyo nayo mimi. Kukiwa na swali ni wajibu. Sasa mazingira kama haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo ya watu ambao wanakodiwa, wanatembezwa nchi nzima. Mimi nitawezaje kuzungumza hapa? Dada ameuliza swali, anataka majibu ambayo yatawanufaisha watu wengine wengi. Sasa kama mazingira ni haya, mimi nawashukuru, tumalize, mimi niishie hapo. Lakini siwezi kujibu katika mazingira haya.
Simba. Jamani, hebu tutulizane basi. Jamani, baada ya kusema hapo nasema
Simba, sasa natoa angalizo, wilaya ambazo hamjafanya mkutano waingie wanachama wa wilaya husika, kwa sababu inaonekana kuna watu sasa wanaleta shida. Sasa tusije tukubaliana kitu kama hicho. Watu wanapiga kelele kwa sababu gani? Tukae tusikilize sera. Amejibu hajajibu, timu imekwisha. Sasa kupiga kelele kwa saidia nini? Unaharibu mkutano sauti ya msingi. Ina maana kwamba watu wa wilaya husika waingie. Sasa hii kelele zinatoka wapi? Tunapiga kelele saidia nini? Tumuulize maswali mgombea. Amejibu sawa, kujibu sawa imetosha. Sio kupiga kelele. Haisaidii chochote. Umeelewa? Tumpe fursa kama tulivyowapa fursa wagombea wengine. Ndio demokrasia. Lakini kwa sura hii hapa haiendi sawa, hakuna atakayelizika katika hili. Tunaomba tutulie basi. Tunaombeni tulie.
oya, hapo mnatuharibia kikao, sio watemeke.
Haya basi, namuombea msamaha mwenyekiti wangu kama alikosea, namuombea msamaha mimi kama mwenyekiti wangu alikosea, mimi namuombea msamaha. Tufike sehemu tuvumiliane. Binadamu hatujakamilika. Kisha kosea tumalize. Sasa kupiga kelele itasaidia nini? Naomba tutulie basi. Kweli inakuwa, naomba tutulie basi. Tunaomba tutulie. Salatu ala nabii, naomba tutulie. Kaeni chini. Kwa sura hii hapa mnatutia mashaka sasa. Kwa sababu gani? Haiwezekani tukapiga kelele. Kelele sio msingi. Kuna wengine wapiga kelele wako vizuri. Kupiga kelele tunaharibu mkutano. Naombeni tulie basi. Naombeni wale task force ya Temeke, mfinyeni mtu mmoja mmoja, mtoeni nje. Naomba mumfinye mtu mtoe nje. Tusioneane aibu katika hili. Sisi tumekuja kujenga Simba Sport Club, hatukuja kufanya fujo. Tuwasikilize miaka minne mingi. Kwa hiyo tukae kimya. Iko hivi, nakubali swali. Mgombea muulize swali, amejibu, amepatia sawa, amekosea sawa. Siri kwenye kifua chako, sio kelele.
Kutuletea usenge bwana hapa bwana.
Uchaguzi tarehe 29. Sasa unapiga tusaidia nini sisi hapa? Sasa kuja kufuta uchaguzi. Naomba tutulie, aendelee. Basi ndio ishakosea mwenyekiti wangu, ndio ishakosea. Naomba mnisikilize basi mimi.
Dada Sofia, mimi nakuheshimu.
Kama amekosea, ndio ishakosea. Tufike sehemu sasa tukubaliane, tukae tumpe nafasi ajibu maswali yake matatu aondoke. Sasa tunaita kwenda. Haiwezi kuwa sawa hiyo. Haya, mheshimiwa, naona kumetulia sasa hivi. Hebu naomba upate kuongea. Tunaomba utulivu kidogo. Tunaomba utulivu. Bwana, hebu nyamazisheni hao jamaa. Vipi? Kama hawezi mtoe nje bwana. Tufike sehemu tuheshimiane. Shughuli imeanza vizuri na kwenda kumaliza vizuri na kwenda kutafuta siku za msingi bwana. Sisi wote fujo tunaziweza, lakini hatuwezi kufanya fujo, tutakuwa taratibu huo. Mheshimiwa, tunakuomba msamaha kwa aliyeweza kujitokeza kwa sababu binadamu hatujakamilika. Inawezekana kuna watu wamekuja na la kwao, sisi hatuwezi kujua. Lakini sasa hivi kuna utulivu, naomba uongee mheshimiwa, karibu.
Haya, mimi nashukuru sana, lakini kwanza kuna jambo ambalo na tahadhari nalo. Hii ambayo nitayajibu hapa ni haki ya wanachama, kwamba wanachama wanayo haki ya kumuuliza mgombea, lakini masuala ambayo dada ameuliza, mimi naamini ni masuala ya ndani sana. Tukienda kwenye vyombo vya habari, kama mnalizia mimi nitasema, lakini nilisema haya mambo yasitoke kwenye vyombo. Hata watu wetu ambao wamekuja kushuhudia hii tuseme. Niseme tu kwamba tangu mimi nimeingia, Simba imecheza mechi na Yanga na tumewahi kuwafunga Yanga.
Huyu dada Sofia huyu usenge sana huyu.
Mechi ya FA Kigoma, mimi nilikuwa mwenyekiti na tuliwafunga Yanga.
Mimi nitamlipia mimi.
Na kama kuna mgombea yoyote ambaye anaamini kuwepo yeye peke yake kuwa mwenyekiti kutasaidia kuifunga Yanga, anawadanganya. Mikakati ya kuifunga Yanga au timu nyingine yoyote ni ya pamoja kwa kushirikiana. Kasi ya Simba mara ngapi ambapo mimi nimekuja na tumefanya kikao cha mikakati kuhusu mechi? Mara ngapi? Sasa sio nguvu yangu peke yangu. Kama tumepoteza, tukubali tumepoteza sote. Ushindi siwe peke yangu, timu yetu sote. Mimi mmoja nitaongoza mapambano. Nguvu ya mapambano naipata kutoka kwenu nyinyi. Kila mechi ambazo zinahusu mikakati tunafanya vikao. Tumefanya vikao humu, tumefanya vikao Good Hope, tumefanya vikao Mbagala, tumefanya vikao kati ya Simba na maeneo mengine tofauti. Tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mkakati wa kuhakikisha tunafanya vizuri timu yetu. Sasa niseme tu ni kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye leo anakuja kujitapa kwamba yeye mimi sikushirikiana naye. Wote ni waongo, na wote nimewapa hela na wote nimewasaidia kushirikiana nao kuhakikisha tunapata ushindi katika hizo mechi. Na kwa taarifa yao, hawa ambao wanapita kuchochea, mimi nimewapa hela nikiwa rekodi, na rekodi hizo ninazo na nitazitoa. Wala msiwe na wasiwasi. Siku hizi Mungu amejalia teknolojia ipo, na sina sababu ya kusimama mbele ya mtu yoyote kusema uongo. Sijafundishwa hivyo, sijalelewa hivyo. Nasema ukweli, ukweli wa ukweli. Tumefanya mambo mengi. Kupoteza mechi ni upande mmoja, lakini pia tuangalie upande mwingine. Tumefanya vizuri, tumeweza kupata ushindi. Tafsiri hii ya kusema kwamba hatujafanya vizuri, mimi nimeingia kuwa mwenyekiti, tumechukua kombe la FA, tumechukua kombe la ligi, tumechukua kombe la wanawake nikiwa mwenyekiti. Msimu wa mwaka jana tumepoteza, tunajipanga tuendelee kupambana mwaka huu ili tuweze kufanikiwa, tushinde, tusikate tamaa sasa hivi. Asante mwenyekiti.
Swali ila na rai kwa viongozi tuliowatarajia kuingia madarakani.
Hapana. Hapana, haiko hivyo. Kuna ushauri, kuna maswali na kila kitu. Usilazimishe swali. Haiko sawa. Haiko sawa. Hapana. Tusikilizane, tusikilizane. Swali limeulizwa, mabasi ya Simba yako wapi? Naomba tusikilizane.
Simba, naomba kwanza tusikilizane kwa makini, maana jambo hili kidogo hata leo asubuhi wakati nimezungumza na vyombo vya habari lilileta mkanganyiko. Unajua, mimi naomba niwashauri sana. Inawezekana umekuja hapa ukiwa na dhamira zako au ukiwa umetumwa na dhamira za wengine. Msemaji mzuri siku zote lazima awe na sifa ya kusikiliza, kwa sababu hujanisikiliza na umeshahukumu kile unachokitaka wewe. Hiyo sio sawa na sio haki na sio Simba hiyo. Hiyo sio sawa, sio haki, sio Simba. Wapo watu waliokufuata wewe wakakueleza ya kwao, umekuja hapa na hasira, umekuja hapa na mambo ambayo umejazwa. Umepata nafasi ya kunisikiliza? Sikiliza ninalolijibu. Swali ulilouliza kuhusu mabasi. Basi tulizonazo sasa hivi zinazomilikiwa na Simba ni basi mbili, na hizi tumezipata kwenye udhamini wa Africarriers. Mkataba umesainiwa mwaka jana mwezi Aprili, na basi hizo zipo. Moja inatumika na Simba Queens, nyingine inatumika na timu ya wakubwa. Mwezi wa 11 ilitokea tatizo, basi lile spare zake likawa zimekosekana. Wamesharekebisha na tunaamini kwamba muda mfupi ujao basi ile itaendelea kufanya kazi. Asubuhi nilipoulizwa swali, niliulizwa kuna basi ambalo wewe umejiuzia. Nikawaambia mimi sikuwa mjumbe wa bodi mwaka 2020. Uamuzi wa uuzwaji wa hilo basi ulifanyika mwaka 2020 Septemba. Na wakati huo waliokuwa kwenye kikao waliona kwamba gharama za urekebishaji wa hilo gari ambalo tulipewa kwa udhamini wa Breweries ni kubwa, bora kununua basi jingine. Taratibu za kimanunuzi ziliendelea Na mtu ambaye alishinda kwenye tenda aliuziwa. Sasa hilo ni jambo jingine. Yule ambaye anataka kujua, jamani, tenda Simba ni jambo la uelewa. Simba ni taasisi ya umma, kwa maana kwamba ni mali ya wanachama. Zipo taratibu za kimanunuzi. Tangazo limetolewa kwenye gazeti na kwenye vyombo vya habari. Watu wameshindana, aliyeshinda amenunua, ameuziwa, amelipa fedha. Sasa ukiniuliza kwamba aliyeuziwa ni nani, anyway, hiyo unanipa kazi, nitaifanyia kazi, nitawaandikia secretariat, nitawaambia, lakini mimi sio mmiliki wa hiyo basi unayosema wewe. Kikubwa hapa hoja ni moja moja tu. Je, uamuzi wa kuuzwa basi ulikuwa ni uamuzi halali? La kwanza. La pili, taratibu za uuzaji wa basi zilifuatwa na zilizingatiwa? La pili. Na la tatu, kwamba je, aliyeuziwa basi amelipa kilichotakikana kulipwa? Haya ndio mambo yanayotakikana. Sasa ukiniambia mimi kwa nini basi hilo liliuzwa wakati uamuzi wa kuuza sikuutoa mimi, ni kunionea, ni kuonea, ni kuonea. Nadhani ni kujibu swali lako. Asante sana.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.